Eunice Nthenya Maingi mwenye umri wa miaka 15 aliamua kuondoka kwenda kanisani Jumapili kilomita chache kutoka nyumbani kwao kiwanjani Oloitoktok, kaunti ya Kajiado, Januari tarehe 8 mwaka 2023, lakini msichana huyo hakufika kanisani siku hiyo aliporipotiwa kutoweka asubuhi hiyo.
Maana kilichokufanya uende sikijui. Eunice alijiandaa kwenda kanisa na kuja baadaye Eunice hakufika hiyo kanisani, na hakuna mtu aliona wa mtoto tangu atoke hapa hiyo saa 4. Kwa hivyo tu mahali yuko.
Mama yake akilengwa na machozi anasema tangu wakati huo hajapata usaidizi kwa kuwa jamaa na majirani wamejaribu kumtafuta ila bado hajapatikana. Familia baadaye ikatoa ripoti katika kituo cha polisi cha Oloitoktok mnamo Januari 10. Licha ya polisi kusambaza picha yake, bado Eunice hajapatikana.
Mimi ni mzazi wa Eunice Nthenya ambaye alipotea tangu Jumapili ya tarehe 8, na tumemtafuta tukaenda mpaka polisi, na mpaka sasa kusema kweli hatujaweza kumpata. Tumezunguka kila mahali, tumejaribu kwa marafiki, kwa relatives, lakini hakuna mahali Eunice anasikikana ama anapatikana.
Mamake anasema mtoto wake wa pili alikuwa katika hali ya furaha asubuhi hiyo, akisisitiza kwamba alikuwa katika hali nzuri na binti yake.
Nina huzuni mwingi, tuna uchungu mwingi kupoteza mtoto kama huyu. Ni msichana wa 15 years. Kwa hivyo ningeomba tu mahali yuko, ama kama kuna mtu amemuona atueleze, ama Eunice tu kama utatusikia ama kama utatuona, rudi nyumbani tu, naomba tu urudi.
Ni yake Mama Eunice, tumehuzunika sana kumtafuta, tumetembea kila mahali. Mara mingi tunakuja hapa kumpa moyo, Mungu amsaidie apatikane, na yule mwenye akona huyo mtoto atuachilie tu, tunaomba. Naomba kwa heshima amwachilie, maana tumezunguka ya kutosha na mama yake hana amani kwa ajili ya huyo mtoto.
Yeyote anayefahamu aliko msichana huyu amehimizwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi kilichoko karibu. Takwimu kutoka mfumo wa usimamizi wa taarifa za ulinzi wa watoto zinaonyesha kuwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2022 hadi Mei tarehe 1, kesi 6374 za watoto waliopotea ziliripotiwa. Imebainika kuwa watoto hupotea kwa sababu wanakimbia changamoto za nyumbani, shuleni au taasisi. Haja ya kukuza usalama wa watoto inatambuliwa katika ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu kama sharti la maendeleo ya kitaifa. Lengo la 16 kipengee cha pili la maendeleo endelevu linatokana kuonyesha aina zote za ukatili dhidi ya watoto, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji na usafirishaji wa watoto, kwamba ni kumbusho watoto wanapaswa kukua katika mazingira salama. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.